Nipo maeneo ya viwanja vya Gymkhana ambapo jana kulikuwa na tukio zima la kuaga mwili wa marehemu Ruge Mutahaba, na hapa nimekutana na baadhi ya waandaji wa tukio hilo ambao walikuwa ni wanapamba pale kurekebisha masuala mbalimbali, hususan kujikinga na mvua ambayo ilikuwa inanyesha. Jina lako naitwa nani?
Kwa jina naitwa Oscar Julius na ni mkazi wa mkoa wa Kagera, hususan kama Uswahilini.
Yeah.
Kiufupi, sisi kama Watanzania tuliumia sana na tuliguswa mno.
Mm. Yeah.
Sasa kufuatana na sisi ni binadamu na Mungu akishapangia kitu na fursa ya jamaa aliyokuwa amempa ndugu yetu Ruge Mutahaba, tukaona hatuna budi, sisi ni vijana, katuwezesha sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo viongozi wetu wakaja wakatuomba kuhusu haya matenti, tukaleta hapa kuanzia Jumamosi, I mean Jumamosi ya tukapanga kwa ajili ya mvua,
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
na ndio sasa hivi tuko maeneo haya, tuko tunajaribu kuyasafisha kusudi kwa ajili ya shughuli nyingine itajitokeza binafsi.
Mm. Okay. Wewe ni umeniambia awali kwamba wewe ni mpambaji, si ndio eh? Unashughulika sana na masuala haya. Kwa tukio la jana lilivyojaza, unapata kuna tukio lingine lishawahi kutokea katika viwanja hivi vya Furahisha ambalo nao lilijaza uwanja huu kama jana?
Ya, ipo ishatokeaga kama anakuwepo siku ya wachungaji wale waliobarikiwa ya mkutano ya kidini.
Mm. Mm. Mikutano ile ya kidini. Mm.
Kwa hiyo inatokea, ila sio mara kwa mara, ila ndio tunakuwa tunajaribu kufanya kazi kulingana na uwezo wetu, na kama ni kupamba muda wote, uwe na harusi, mijibulo, birthday, kiharari tuko vizuri yeah.
Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Yes, mko vizuri. Na kupamba labda kama mimi nina sherehe yangu ya kawaida mnatoza shilingi ngapi?
Tunaangalia na ukubwa wa eneo na vitu vyenyewe unavyokuwa unahitaji, na ni sehemu kama unahitaji watu wangapi, viti vingapi, mapambo ya design gani.
Mm. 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 Yeah. Yes, mwenyewe tu ndio utakayekuja kuamua.
Yeah.
Hebu tusogee hadi pale tuone, tuangalie viwanja vyetu hivi ambavyo hapa Bukoba kuna viwanja vikubwa vingapi?
Kiufupi viwanja vilivyopo vikubwa naweza nikasema ni viwili.
Mm.
Kwa sasa cha kwanza ni hiki ambacho kinaleta mkusanyiko sana wa watu, na kingine kiko upande ya Uswahilini karibu tunapoosha magari.
Mm. Mm. Yes.
Sasa ndio sehemu ambayo ndio vitu vikubwa sana, hata kama ni wabunge, marais.
Mm.
Kwa hiyo ni sehemu huwa inatumika sana mpaka kule sana, watu wanajaa sana.
Mm. Wale wadudu wanaliwa wale, ndege wale.
Kwa hiyo hawa wanaliwa, lakini
Eh.
serikali wakikubamba baba baya sana ya, lakini wakikushika baba, serikali ndio utakuja kuwajibika.
Ulishaikula wewe? Ulishaikula? Mm.
Mkono wa sheria unafanya kazi yake. Ila
Watu wengi nimewauliza wanasema hawa wadudu hawana majina, ni kweli? Wanasema tu bwana afya, ni kweli?
ya jina lao wanaitwa Bwana Afya, kwa sababu ni watu ambao yani ni ndege ambao wako karibu sana na sehemu ya maji, na mara nyingi sio kwamba eti wanapenda kula mitoga, hapana.
Kwa mm. Mm.
Wenyewe labda wanapenda kula samaki, utumbo wa kuku, yani vitu kama hivyo, chakula cha kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana pale kuna kama kwenye mdomo kuna kimfuko fulani, kwa hiyo hicho kimfuko unaweza ikala huko kashiba kikaweka.
Yeah. Ah, okay.
Yeah.
Okay, shukran sana. Majina yako?
Jina langu naitwa Oscar Julius, niko hapa Bukoba, na kazi yangu mara nyingi sana kupamba sherehe, mwosha magari, alafu kazi yangu nyingine kubwa sana ambayo naweza nikaitegemea sana mjini ni mcheza show.
Mm. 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 Ah, mcheza show.
Ya sema
Kwa unacheza sana zile seven.
sana,
Mzee Yobu unaweza ukashindana naye yule?
na hamna mziki nisiojua.
Ah, mzee sasa hapo tutataka tukupale kama wale madensa wa Diamond wa.
Ya, kwa sababu na furahia sana, ni kipaji alichonipa Mungu.
Mm.
Sasa japokuwa mambo ya shule yalikataa baada ya matatizo kufanya familia, lakini ni kitu ambacho nakipenda sana katika maisha mwangu, na ni mziki umenifanya yani nijulikane, kwa sababu naweza nikatoka sehemu mara nyingi nikakodiwa kwenye promotion, harusi, nikaenda kupiga kazi.
Mm. Mm. Yes. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Okay, msanii gani ungependa kufanya naye kazi? Wewe dancer wako.
Yoyote ya yoyote, kwa sababu kazi kama kazi haibagui wala haichagui, labda kizuri ni makubaliano na kusema kitu kwamba bana, hiki naweza, twende hivi tufanye kazi hivi, sawa.
Yoyote, au sio? Okay.
Kizuri ni makubaliano.
Okay, shukran sana ise, na nikutakie kazi njema, maana una wenzako wanawajibika pale.
Asante.
Haya.
Tuko vizuri.